Wa 360 on air, habari yako? Hope you good kabisa, mzima wa afya. Yes, kwa chimbo la burudani au taarifa ambazo zitakupa wewe umakini au utambuzi wa kina kabisa. Yes, hujakosea, ni hapa 360 on air. Na kama unahisi labda haujatosheka kwa taarifa sehemu zingine, basi hii ni sehemu yako ambayo itaenda kukuondoa zile hofu zote na nini wanasema kiu ya taarifa ambazo unazipata kwa kila siku, hapa zinatoka sahihi kabisa. Yes, na leo ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili 2025, ni kumbukizi ya birthday ya legend wa soka barani Ulaya na dunia kwa ujumla, Christiano Ronaldo. Yes, Christiano Ronaldo leo anatimiza miaka 40 tangu azaliwe, miaka hiyo ya nyuma kidogo. Yes, Christiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa Ureno, Madeira, huko Funchal. Alizaliwa katika familia maskini sana. Baba yake Jose Denis Aveiro alikuwa mtunza bustani katika mji wa Funchal na mama yake Maria Dolores dos Santos Aveiro alikuwa ni mlemavu wa kazi na alifanya kazi kama msafi wa nyumba. Yes, Ronaldo alianza kupenda soka akiwa na umri mdogo kabisa, alikuwa shabiki wa klabu ya Andorinha ambapo baba yake alifanya kazi. Alihamia kwenye timu kubwa zaidi na ya National kabla ya kugundulika na timu maarufu ya Sporting CP ya Lisbon huko Ureno. Yes, Ronaldo alijiunga na CP Lisbon Sporting akiwa na umri wa miaka 12 ambako alifanyiwa majaribio na kujiunga na akademi ya soka ya klabu hiyo. Huko alionyesha kipaji chake cha kipekee kilichowafanya wakufunzi na watu wa soka kumtambua zaidi duniani. Yes, mwaka 2003 Christiano Ronaldo aliona ndoto yake inatimia alipojiunga na Manchester United ya Uingereza akiwa na umri wa miaka 18 tu. Alikuwa kwa miaka 6 ambako alifundishwa na Sir Alex Ferguson na alikuwa mmoja wa wachezaji bora duniani kuwahi kutokea. Yes, mafanikio ya kwanza akiwa na Manchester United, Ronaldo alishinda tuzo nyingi ikiwa ni pamoja na Premier League, FA Cup, Champions League. Alikuwa mchezaji muhimu katika timu hiyo na alijulikana kwa kasi yake na uwezo wa kupiga michomo na umiliki wa mpira mara zote. Yes, Ronaldo alishinda tuzo ya Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia mwaka 2008 baada ya kuwa na msimu mzuri wa mwaka 2007 mpaka 2008. Yes, mwaka 2009 ilifanyika transfer ambayo ilikwenda kumpelekea Ronaldo kwenda kuongeza au kutanua wigo wake mkubwa kabisa kisoka. Alihamia kwenye klabu ya Real Madrid kwa dau la rekodi ya euro 99 94 milioni ambalo lilikuwa kubwa zaidi wakati huo. Alikuwa na mafanikio makubwa huku akiendelea kushinda mataji, kuandika historia. Yes, katika miaka 9 aliyokuwa huko Ronaldo alishinda La Liga, Champions League na alifunga magoli mengi ya kihistoria. Alikuwa mchezaji mwenye magoli mengi kwa msimu na alisaidia Real Madrid kutawala soka ya Ulaya kwa kushinda Champions League kwa mara 4 katika kipindi cha miaka 5 mfululizo. Yes, mnamo mwaka 2018 pia aliweza kupata transfer nyingine ya kwenda klabu ya Juventus ambayo iko kule nchini Italia kwa dau la euro milioni 100. Na bana, hii rekodi iliweza kuvunja rekodi za kisoka kwenye uhamisho, swala zima la uhamisho au kuuza wachezaji ambalo ilitokea pale Real Madrid kwenda Juventus. Juventus waliweza kulipa euro milioni 100. Yes, alijua kuwa yeye ni mchezaji ambaye anaweza kuchukua timu hiyo na kuipeleka mbele na alishinda mataji ya Serie A akiwa huko pamoja na kushinda tuzo mbalimbali. Ronaldo ni kipenzi cha watu wengi ambao wapenzi wa soka, basi ukiweza kutaja jina la Ronaldo wao wanahisi kabisa wako na amani kabisa mioyoni mwao. Basi bwana, ilipofika mwaka 2021 mambo hayakuwa sawa kule Juventus. Aliamua moja kwa moja kurudi zake Manchester United. Katika msimu wa 2021 Ronaldo alirudi tena kwenye klabu ya Manchester United aliyoichezea kwa mara ya pili. Alikuwa na mafanikio akifunga magoli muhimu kabisa na bado alikuwa na mchango mkubwa kwenye uchezaji wa timu. Yes, timu ya taifa ya Ureno inamkumbuka Ronaldo kwa mambo mengi sana. Ronaldo alijiunga na timu ya taifa ya Ureno akiwa na umri mdogo. Alisaidia Ureno kushinda Euro 2016 na UEFA Nations League 2019. Magoli ya kimataifa, Ronaldo ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye magoli mengi ya kimataifa kati ya historia akifunga zaidi ya mabao 115 ya kimataifa kwa taifa lake la Ureno, akimshinda mchezaji mwingine yeyote katika soka la kimataifa duniani kote. Yes, Ballon d'Or, Ronaldo ameshinda Ballon d'Or mara tano 2008, mara tano mwaka 2008, mwaka 2008, pia alishinda mwaka 2013, pia bila kusahau 2014, 16 na 17. Mafanikio ya klabu, ameshinda mataji mengi katika virabu alivyochezea akiwa ni pamoja na Champions League, Premier League na La Liga, Serie A na Euro 2016 kwa timu ya taifa. Mafanikio binafsi, Ronaldo pia ameweka rekodi ya kuwa mchezaji bora wa dunia na mfungaji bora kwenye mashindano kadhaa. Amekuwa mchezaji maarufu sana wa soka kwa masoko ya biashara na matangazo. Yes, Ronaldo ni mmoja wa wachezaji wanaojulikana kwa ufanisi wake wa kimwili na juhudi kubwa anazoweka kujiweka fiti kila siku. Akiwa na umri wa miaka 38 mwaka 2023 bado anaendelea kucheza kwa kiwango cha juu jambo ambalo linaonyesha kujitolea kwake na bidii katika mazoezi na ufanisi. Maisha ya kibiashara, Cristiano Ronaldo pia ni mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa kabisa akiwa na brandi yake binafsi akifanya biashara katika maeneo mbalimbali kama vile mitindo, Ronaldo CR7, na alifanya kazi na kampuni kubwa za kimataifa. Maisha ya familia, Ronaldo ana watoto wanne ambao ni Cristiano Ronaldo Jr, Eva, Mateo na Alana Martina. Familia yake ni muhimu kwake na mara nyingi huonyesha kwenye mitandao yake ya kijamii. Ronaldo ana hiana katika sehemu hiyo, na kama tunavyoona mwanaye mkubwa ambaye ni Cristiano Ronaldo Jr, yeye pia ameweza kufuata ndoto za baba yake kwa kucheza soka. Yes, huyu dogo kila anapokwenda baba yake basi na yeye anakuwa anapata dili humo. Yes, ameandika historia kubwa kwenye soka na ataendelea kuwa mmoja wa wachezaji bora katika historia ya mchezo huu wa soka ulimwenguni. Mchezaji huyu ameacha alama kubwa na anaheshimiwa na wengi duniani kwa uwezo wake wa kucheza soka na kujituma. Mafanikio yake makubwa ndiyo kitu ambacho mpaka leo tunaweza kukumbuka kwa Ronaldo. Hata kama itatokea atastaafu soka, lakini ameweka alama kubwa ambayo inatakiwa kazi kubwa sana kwa vijana wengi kuweza kuifanya ili mradi kuweza kufikia ndoto za Ronaldo au labda kufikia mafanikio ya Ronaldo. Yes, bana, ulikuwa unanisikiliza mimi muda wote, naitwa Moka 360 and this is 360 on air. Usiache kusubscribe mtu wangu.